Somo moja linahusu mambo ya shekeli. Sema mambo ya shekeli. Nimekuwa nafundisha kuhusu zile kanuni za kumiliki uchumi huru, uchumi usio na majuto, uchumi usio na majonzi, uchumi ambao utaufurahia, ambao chanzo chake ni kutoka kwa Bwana. Haleluya! Na tumezungumza mambo mengi kuhusu uchumi wa kanisa, lakini pia kuhusu uchumi wa mtu binafsi, na tukaendelea zaidi tukaangalia pia kwamba ziko kanuni zinazoweza kutusaidia ili tuweze kubadilisha hatua ya maisha yetu. Tukichanganya hizo kanuni, maana yake kwamba tutakuwa tunaanza mwaka mpaka mwaka unaisha, maisha yetu bado ni yale yale. Bwana tusaidie. Lakini Mungu hana mpango huo kwamba kila mwaka unapoanza mpaka unapoisha maisha yetu yawe yale yale. Ulilia sana mwaka uliopita na mwaka umelia, na unatarajia kuishi maisha ya kulia tena mwaka unaoanza. Sio mapenzi ya Mungu. Mwambie mwenzako, sio mapenzi ya Mungu.
Sio mapenzi ya Mungu.
Mungu anataka tufurahie maisha. Haleluya.
Amen.
Mungu anataka tufurahie maisha. Lakini kuna kanuni ambazo tumejifunza zinazotusaidia sisi kama kanisa na sisi kama mtu binafsi kwenye maisha yetu kutambua ya kwamba Mungu anambariki kila mtu. Mungu anamwazia mawazo mazuri kila mtu. Mungu ana mpango mzuri kwa kila mtu ili apate kumuinua na kumfikisha kwenye kiwango cha juu. Haleluya.
Amen.
Katika eneo la maisha yake ya kiroho, katika eneo la maisha yake ya kielimu, katika eneo la maisha yake ya kimwili, aishi maisha ya afya ya kiungu.
Yes. Amen.
Lakini katika eneo la mahusiano mazuri kati yake na jirani yake, kati yake na mtu wake wa karibu, kati yake na Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini pia tukagusa eneo la kiuchumi, ya kwamba Mungu anao mpango mzuri kutubadilishia maeneo yetu au viwango vyetu vya kiuchumi, na uchumi huo tunaupata kwa kanuni za kibiblia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Leo nataka nizungumze kwa sababu tunaendelea na kongamano letu hasa kuhusu viongozi wa CPRC na waumini wote wa kanisa la CPRC. Kichwa cha ujumbe nataka kufundisha kuhusu uongozi ni uwakili. Naandika tu kwa ufupi.
Yes.
Uongozi ni uwakili. Uongozi wowote ulio nao katika nyanja yoyote unayoongoza au uliopo, tambua ya kwamba ni uwakili. Ukiwa unaitwa kiongozi katika idara yoyote, wewe tambua wewe umepewa uwakili. Ni uwakili mahali popote. Nataka nianzie ngazi ya maisha yako mwenyewe kabisa. Mtaalamu wa somo la uongozi Dr. John Maxwell, ambaye anaongoza kwa masomo ya uongozi ulimwenguni, anaanza na ngazi ya mtu binafsi akisema kila mtu ni kiongozi. Unapomzaa mtoto wako, tambua umezaa kiongozi. Umezaa kiongozi kwa sababu wewe ni kiongozi. Na wewe ni kiongozi kwa sababu ulizaliwa na baba yako ambaye ni kiongozi. Ulizaliwa na mama yako ambaye ni kiongozi. Kwa hiyo uongozi unaanza na mtu binafsi. Alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha ya kwamba kila mtu amepewa dhamana ya kuongoza maisha yake. Haleluya. Kila mtu amepewa dhamana ya kuongoza maisha yake. Anasema Maisha yako yako mikononi mwako. Maisha yako hayako mikononi mwa mtu mwingine. Ni wewe unayewajibika kuyaongoza salama. Ni wewe unayewajibika kuyatengenezea mazingira salama. Ni wewe unayewajibika kujiwazia. Usisubiri mtu mwingine akuwazie mambo mazuri. Usisubiri mtu mwingine akutengenezee mazingira mazuri ya kuishi. Ni wewe unawajibika. Kwa hiyo wewe ni kiongozi wa maisha yako. Kila mtu ni kiongozi. Haleluya. Na kama wewe ni kiongozi, tambua wewe ni wakili. Pengine cha pili anasema tambua wewe ni wakili. Wakili kwa nini? Hayo maisha siyo yako. Pointi ya kuandika, wewe ni wakili kwa sababu maisha siyo yako. Wewe ni kiongozi. Hiyo ni pointi ya kwanza. Unawajibika kuongoza maisha yako, sio mwingine anayewajibika kuongoza maisha yako. Pointi ya pili, wewe ni wakili. Kwa sababu gani? Kwa sababu hayo maisha unayoyaishi siyo ya kwako. Kuna watu wengine wanadhani maisha wanayoyaishi ni ya kwao. La hasha. Ndio maana Biblia inasema ipo siku yaja utakwenda kutoa ripoti kwa mwenye maisha. Utakwenda kutoa hesabu kwa yule aliyekupatia hayo maisha. Utaenda kueleza ulitumikaje, uliyatumiaje hayo maisha. Kwa hiyo kama kuna mtu unaenda kutoa ripoti kwake jinsi ulivyoishi, kumbe hayo maisha siyo ya kwako. Hayo maisha yana mwenyewe. Mwambie jirani yako, hayo maisha yana mwenyewe. Kwa hiyo usiharibu, usiishi maisha ya kuharibika, usiishi maisha ambayo ni mabovu. Usiharibu maisha uliyopewa na Mungu. Mungu amekuamini kama wakili mzuri ambaye utaongoza maisha yako mahali salama, yawe mazuri, uanze vizuri, umalize vizuri, ili ukatoe ripoti yako kwa Mungu ya kwamba Bwana, nimemaliza maisha yangu kama shujaa wako, kama shujaa aliyelinda imani, kama shujaa aliyelinda maisha kwa ujumla, kama shujaa aliyetembea katika kiwango cha ukamilifu. Sasa nakuja kwako Bwana, nakabidhi kazi yangu mikononi mwako. Ndio maana yule mwimbaji akaimba, kazi yangu ikiisha, nami nikiisha kuokoka na kuvaa ule utu wa kutokuharibika. Bwana asifiwe. Kuna mahali tunaenda kutoa ripoti. Ripoti ya kwanza ni kuhusu maisha yako uliyoyaishi, ni namna ulivyoishi ukiwa katika huu mwili, ukiwa tu katika dunia hii uliishije? Mungu alikupa dhamana kuongoza maisha yako, uliyaongoza kuyapeleka wapi? Bwana tusaidie. Je, uliyatoa kwa mwenye maisha, kwa Mungu, kayapeleka kwa shetani ambaye ni mwizi wa maisha ya Mungu? Swali hilo linamhusu kila mmoja. Maisha yako unayaongoza kutoka wapi na kwenda wapi? Je, unatoka kwa Yesu unaenda kwa shetani? Je, unatoka kwa shetani unaenda kwa Yesu? Je, unatoka duniani unaenda duniani? Unatoka duniani unaenda kuzimu? Unatoka wapi unaenda wapi? Hebu muulize mwenzako, unatoka wapi unaenda wapi? Unajua kuna mtu anaweza akaanza tu safari lakini hajui. Ukikutana naye, nauliza vipi mpendwa? Ah, salama. Unaenda wapi? Ah, bana nazunguka zunguka tu hapa, yani hata sijajua nielekee wapi. Aya, yani wewe mtu mzima una zako timamu, unatoka nyumbani hujui unaenda wapi. Unaenda kuzurura zurura, halafu hujajua unaelekea wapi. Kuna watu kwenye mfumo mzima wa maisha hawajui wanatoka wapi na wanaenda wapi, na hao wanaitwa wazururaji katika maisha. Nasikiliza nikwambie, shetani anawatafuta wazururaji, maana shetani ndiye mtaalamu wa kuzunguka zunguka huku na kule. Mwambie mwenzako usizunguke huku na huku, utakuwa kama shetani.
Tambua unakotoka na unakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi hapa kuna mahali natoka, kuna mahali naenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikakupa vipengele vingi sana. Mimi nilitoka kwenye utoto nikaenda kwenye ujana. Nilitoka kwenye ujana nikaenda kwenye utu uzima. Sasa hivi natoka kwenye utu uzima naenda kwenye uzee. Haleluya. Nimalize maisha ya uzee kama mzee mwenye nguvu. Mzee ambaye amemaliza, aliyeshiba maisha, ambaye amemaliza na Bwana. Haleluya. Muulize jirani yako, unataka kumaliza na nani? Maandiko yanasema Mfalme Daudi alimaliza maisha na Bwana. Alimtumikia Bwana, akakamilisha kusudi la Bwana, akapumzika na baba zake kwa sababu alikamilisha kazi ya Bwana. Haleluya. Muulize tena, una kazi gani ya kufanya hapa duniani? Nivumilie tu, hivyo ndo naenda hivyo, ndio somo langu liko hivyo. Lazima utambue kazi yako ambayo Mungu amekusudia uliokuja kufanya hapa duniani. Maandiko yanasema kama mtu hajui kusudi ambalo Mungu amekusudia aje alifanye hapa duniani, mtu yule hafai kuishi kwenye dunia ya Mungu. Maana yake ni mtu anayeiharibu dunia ya Mungu. Unafanya kinyume na kile Mungu alichokusudia, wewe unaharibu dunia ya Mungu. Hebu muulize tena jirani yako, hayo unayofanya ndio Mungu aliyokusudia ufanye? Muulize tu, wala tusimwogope. Alafu majibu atakuwa anajipa yeye mwenyewe. Kuna watu wanafanya mambo hata hawajatathmini kama hivi haya ninayofanya ndiyo Mungu kweli amekusudia niyafanye? Haya maisha ninayoishi hivi ndiyo kusudi la Mungu amekusudia niyaishi, au nimejitwangishia? Wanasema kujitwangishia. Haleluya. Ukitwanga maji kwenye kinu, mshahara wake ni nini? Shauri lako, utajibu wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Injili ya Luka Mtakatifu sura 16 mstari mmoja wa 11 tutasoma na wa 12 ambao mimi nitaongeza kwa ajili ya ufafanuzi. Lakini ujumbe wangu uko mstari wa 11, lakini nitaongeza wa 12 kwa ajili ya ufafanuzi. Luka sura 16 mstari wa 11 nitakwenda mpaka wa 12. Neno la Mungu linasema, basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Nasoma 12 kwa sababu hapo kuna maswali mengi sana. Na kama hamkuwa